Valentin Ryabkov, balozi wa Belarus katika Umoja Mataifa, amesema hakuna silaha za nyuklia zilizohamishwa kutoka Russia hadi Belarus hadi sasa, kulingana na ripoti ya gazeti la kila siku la Belarus Nasha Niva. Putin alisema mnamo mwezi Machi mwaka huu kwamba Kremlin itapeleka silaha kama hizo kwa jirani na mshirika wao Belarus na kuongeza hatari ya vita nchini Ukraine. Tangazo kama hili kuhusu kupelekwa kwa silaha za kinyuklia katika Jamhuri ya Belarus, kwanza kabisa bado ni taarifa. Ryabkov alisema wakati wa mjadala katika Umoja Mataifa, hakuna chochote katika maana ya vitendo ambacho kimefanyika mpaka sasa katika swala hili, amesema Ryabkov. Wakati huo huo, serikali ya Ujerumani inatafuta njia za kupata pesa za kulipia uharibifu uliosababishwa na uvamizi wa Russia nchini Ukraine, ikiwa ni pamoja na uwezekano wa kutumia mali ya Russia kufidia nchi hiyo, msemaji wa serikali anasema. Bwana Scholz pamoja na viongozi wengine wa Ulaya walianzisha rejista ya uharibifu wa vita nchini Ukraine katika mkutano wa kilele wa Baraza la Ulaya huko Iceland. Rejista hiyo itafungua njia kwa Russia kulipa uharibifu wa Ukraine, kansela wa Ujerumani Scholz alisema.